Moyoni nasema sasa mimi mwenyewe hata sijui bibi aliondoka, anasema aenda kuwatafuta hao. Akasema basi bibi mimi alienda tu huko, sijajua alipoenda, ila kama akirudi nitamfikishia salamu. Haya sawa, nenda. Nikaondoka ndoka pale pita, nikaa nimeenda nyumbani. Fika pale na miwa yangu ibeba kama miwa mitatu, afu yote ni mirefu, kubwa mikubwa hivi mizuri, nikabeba pale, nikata kata, kula sana miwa pale, kula sana miwa, kula sana miwa. Nimemaliza kula miwa pale, nimekaa hapo, ni mida kama ya mchana sasa hapo imefika, kwa sababu muda sina wenyewe unaenda ugani, muda kama ya mchana pale. Sikuona kesi, inabidi nitoe dongo. Nimetoa dongo, nikaenda kuna jirani kidogo hivi pembezoni pembezoni hivi ya nyumba yetu, kulikuwa kuna matembele matembele, ng'oa pale matembele nini, nikaja nikapika pale chukuchuku nini kwa sababu bibi mwenyewe hayupo, hata maviungo kufuata gengeni na yenyewe ameshakosa, ila si hamna. Kapika pale chukuchuku nkala na yenyewe akanishinda, kwa sababu unajua matembele ukiyapika chukuchuku na yenyewe huwezi ukalala, tu aweke chumvi tu huwezi. Kapika tu machuku, kula ukanishinda, kabidi nikauacha pale. Kaa nimekaa nawaza, hapa vipi, bibi anakuja hawaji? Basi nikasema hapa nilale juu ya mwembe hapa, kwa sababu ndani nimeshaogopa, hiyo ni mchana, si nimeshashiba hapo ugali hapo, nawaza tu, kwa sababu kila naenda kumuuliza ananiuliza tena na mimi. Kabidi nilale juu ya mwembe pale. Sasa nimelala juu ya mwembe pale, lala sana, lala juu ya mwembe pale, lala juu ya mwembe pale, nikasikia kishindo, yaani mtu anapita kabisa, mtu anapita, afu anavyopita sio kwamba anatembea haraka haraka, anatembea tu polepole. Kuja kufumbua hivi jicho nikaliona, sijui lile ni sijui ilikuwa ni msukule sijui nini, kwa sababu msukule kama unavyojua ni yale yani ni kiumbe ambalo limeshachukuliwaga na watu fulani ambao kwani unakuta limeishi miaka mingi, ndio hivyo yani hawalijali hawafanyeje adhabu, ndio hivyo. Sasa nikaimu huyu mbona kama ni nini huyu mtu gani ana makucha marefu, yani makucha nini marefu, yani makucha unajua, yani unajua makucha yani marefu yani say yani kwanza niko pale jamani yani pale ilikuwa kidogo nidondoke, yani nidondoke chini kwa sababu nilikuwa nimeegemea kwenye kamti mpaka nimeshajisahau ile, yani kwa kile kitete tu uoga kuangalia. Mtu gani huyu mbona kwanza ana manywele marefu yani afu yani ana nguo ya afu huku sijui amepakwa manini, yani ni mweusi, yani ni ukimwangalia yani ukiwa kwa mbali unaweza kujua amevaa ile ni kanguo fulani hivi kakubana, lakini mse afu yuko kama mwanamke fulani hivi, lakini yani ni ana makucha marefu, yani anatembea kwa kunyata, ila ana kishindo. Chukua muda sana kumwangalia pale, kushuka ndo siwezi, sikufichi mpaka nilikojoa pale juu ya mti. Kojoa kwa sababu unajua ukiona kiumbe mbele yako ambacho yani wewe ukionagionaje mara kwa mara na labda hujawahi kukiona, alafu ukaja ukakiona hivi, kuna hali fulani kama binadamu lazima ukutane nayo. Kojoa pale, kojoa nikaliona limesimama mlangoni, simama mlangoni pale, alafu anakuwa ni kama yani kalewalewa hivi, yani fulani, yani hajakaa sawa, yani kusema hivi sawa, nikakaa hivi imara, yani anakuwa kama kalewalewa hivi, yani kasema huyu ni nini? Mbona haya kama ndo nayaonaga kwenye TV haya, kama mtembea kama lizombi zombi hivi au nini au nini nini, huyu mtu gani huyu? Nikaona hapa limeganda mlangoni pale. Uoga ukanishika, nikasema hapa hamna. Nilidondoka chini hapo. Dondoka chini, nimejikojolea huyo mkuku. Nikakimbia, kimbia mno. Kimbia mno. Kimbia mno. Kimbia mno, nikapita nyumba ya jirani ya kwanza, nikapita ya pili, nikakimbia tena, nikapita kama ya tatu huko. Ndo mbele yake nikakutana sasa, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mayugu, yeye alikuwa analimalima mavitunguu, makaroti. Ametoka shambani analijembe. Niko vipi we? Akatupa jembe pale. Tupa jembe na yeye pale.
Kaona kuna nini, kuna nini? Mimi nikageuka nyuma, nikahisi kama bado hata bali linakuja huku linanifuata, nikabidi niendelee kukimbia. Yule mzee naye hajanifuata, naye eti anaanza tena kukimbia. Mimi nakimbia sasa, yule mzee tena anaponifuata anakimbia, naona hii si ndo anakimbizwa huku, kumbe hata na yeye akimbizwe. Yaani nikaa nikigeuka tu namuona anakuja, basi na mimi ndo naongeza spidi. Na yeye anaponiona anaongeza spidi, na yeye ndo anazidi kuongeza spidi, sasa anakimbia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimwangalia na mimi nazidi kukimbia, najua labda na yeye bado na yeye huko anakimbizwa na hilo lidude. Labda limekuja linatukimbiza. Kimbia sana, kimbia. Nikakimbia kimbia, nimefika mbele kumbe kuna kisiki cha mti kilikuwa kimeozaoza. Nikajigonga pale nikadondoka, nimedondoka pale nikawa kucha imeteguka. Hadi sasa hivi yani kucha yangu yani ndio ilipoteaga hapo mpaka leo haikuota vizuri. Kajikwaa pale. Sasa nimejikwaa nimedondoka, yule mzee akapitiliza. Akapitiliza masaa. Masaa huyo akasepa. Vipi tena hapa kuna nini? Ikabidi ninyanyuke tena, nachechemea hivyo hivyo, nachechemea. Nikakutana na kuna kadada hivi kamoja kalikuwa yani kenyewe tukawa kanani naelewana nako nini, ni kama tu kananipenda pendaga hivi, lakini kwa yani kanapendaga hata kuniona hivi nini. Sasa alivyoniona niko kwenye ile hali, Michael umekuaje? Hamna, nilikuwa tu hapo hivi, nilikuwa tu hapo hivi mwanangu, nikitaka kumwambia kilichotokea siwezi kwa sababu ni mtu tu nimekutana naye njiani, lakini tunafahamiana. Sasa nimekutana naye sijui yeye mwenyewe anapoelekea, sababu amevaa tu fresh fresh. Vipi? Nimejikwaa tu hapo kwenye hey, yani ukitembea ukiwa unatakiwa uwe makini. Si unaona sasa, twende nyumbani pale hivi tukaangalia uwezekano wa kukukanda. Nikasema bora hata niende kwao tu kwa sababu huko Basi tukawa tumeenda pale, tumeenda hadi kwao, tumefika pale kwao pale. Sasa tumefika pale kwao. Pale mama akasema sasa ngoja hapa, sababu yeye pale kwa kidogo baba yake alikuwa na uwezo fulani, kwa hiyo kwa kipindi hicho ananunua hadi madumu ya mafuta ya taa kwa sababu ya kutumia kwenye vibatari, kwa sababu nyumba yao ilikuwa kubwa, ilikuwa anawasha vibatari vingi. Basi akawa amechukua kuni pale chapa, akamimina mafuta ya taa, kuwasha tu kulipua limoto hilo, akaweka maji pale, akapiga na chumvi. Nikamwambia ila chumvi si inaumaga? Hamna, hii ndio inawahi kukausha. Haya sawa. Basi nikaa namwangalia na mimi namuona yule dada mama ananihangaikia hapa, lakini ndio hivyo. Pasha pale maji yakawa ya moto, akabeba pale kwenye kibeseni hivi, akatia na kitambaa mule, akaja basi pale akaanza kunikanda kanda sana, akanikanda. Sasa amenikanda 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 pale, amenikanda amenikanda. Akaja dada yake. Dada yake alikuwa ni mkubwa mkubwa sana, alikuwa ameshazaa kama watoto wawili, ila amezalia nyumbani. Vipi tena huyu naye amekuaje? Akamwambia huyu amejikwaa huko. Kumbe amejikwaa huko, sawa. Basi haina noma, wewe endelea kumkanda hapo. Akawa ameingia ndani. Basi tukawa tumeagana pale, kawa nimeondoka, nimeenda nyumbani kwa sababu pale nilikuwa sina jinsi tena. Sina pa kwenda. Ndio hivyo, nyumbani nyumbani huwezi ukahama. Na mazingira tuliokuwa tumelelewa, kuondoka eti kuondoka ondoka, maisha ya kutangatanga kwenye miji hayakuwepo. Mara umeondoka leo umeenda sehemu fulani kulala, hamna, hayo hayakuwepo. Basi ikabidi tu niende nyumbani. Nimeenda nyumbani, nimefika pale nje, nikaa ila nahisi tu mbona hapa bado, mbona sielewi hapa, na hichi kitu nilichokiona leo, hapana, hapa nikamtafute bibi. Ikabidi niondoke. Nikasema hapa nina kumtafuta wapi bibi huyu? Atakuwa alienda kwenye ilo tu ikaniambia huyu atakuwa alienda kule. Nikajua tu huyu atakuwa alienda kule, kwa sababu sio hivi hivi. Basi ikabidi nianze kwenda moja moja, napajua kule, sio kwamba sipajui na palivyo, kwa sababu si yalishanitokea mwanzoni napajua. Nikaa naenda ila roho ina sita, naenda ila roho ina sita. Nimefika katikati sasa, ndo nikimaliza kama pale, nikimaliza kama dakika 30 hivi nakuwa nimefika.
Hadi sehemu sasa hiyo ya pori, hilo lipori ndio nakuwa nimefika, kwa sababu ni hatua kubwa, yaani unatembea ni kama lisali zima, pori ambayo liko mbali. Kasema nimefika pale nishachoka. Sielewi, afu najua napoenda kabisa mitihani iliyoko kule. Lakini bibi jinsi alivyokuwa amenilea na nini na nini, nikasema na moyoni basi hawa watu wangekuwa wataka, nikajadili vitu vingi sana. Nimesimama hapo katikati ya barabara ile, nikasema sasa hapa nafanyeje? Niende nirudi, niende nirudi. Leo inaniambia nenda nyingine, anaenda. Kasema hebu ngoja niende. Kama nimeamua kwenda, wale watu wangekuwa wanataka kuniua wangekuwa wameshaniua. Na kama wakitaka kuniua wataniua tu. Hebu ngoja niende. Basi songa, nikatembea tembea sana, tembea tembea mno. Tembea mno, nikapishana na mama mmoja, kwa sababu kijijini hadi wanawake wanaendesha baskeli sana. Unakuta wanaendesha endesha baskeli sana. Nikapishana naye, yuko kasi mno. Alikuwa anaendesha baskeli na yeye aligeuka kuniangalia, alishangaa mno. Ili eneo huyu yuko mwenyewe. Yeye yuko katika pita pita zake. Baskeli afu yuko, yani yuko masaa. Basi mimi nikaendelea na safari yangu. Nimetembea nimetembea, nikafika hadi mbele kidogo, nikaona kabisa hadi ile njia tuliyoingiliaga siku ile. Nikawa nimeiona ile pale njia nyingine. Sasa ukiangalia kabisa hadi kuingia mule, yani unaona kabisa yani ni pori ambalo halieleweki. Nikasema hapa nikasema ngoja nipite pite ila naingia humu sasa namtafutia wapi? Yaani ni kitu ambacho akiingia akilini namtafutia wapi? Sasa katika kutembea kwangu nilikuwa nataka niingilie, kuna kanjia kengine ambako kalikuwa kwa mbele. Nikasema ngoja ni labda nikaingilie pale. Hivyo hivyo ndo moyo una mashaka, lakini ndo naenda hivyo hivyo. Naenda huku na sita, ndo hivyo hivyo na ule uoga. Nimekaribia hivi, akatokea mbabu mmoja. Mbabu yani alikuwa ni mzee mwanaume, mbabu. Anaka fimbo. Yaani kipindi naenda ndo nataka niende nikaipite kwenye ile njia, nilikuwa sijamuona. Hamna mtu kabisa. Sasa ile ndo natembea, si unajua uwezi ukatembea unaangalia sehemu moja, lazima kwa lile eneo linalotisha lazima utembee unaangalia angalia sana. Hasa katika kuangalia angalia hivi pembeni kuja kutamaki mbele. Namuona sasa yule mzee yule. Huyo mzee huyo, mbabu huyo, mbabu huyo ni mwanaume ana mfimbo. Mfimbo vile vya wazee. Kavaa tu kawaida vizuri tu kibinadamu tu fresh. Wala yupo kama anatisha wala nini. Akapiga hesabu huyu mzee. Vipi huyo? Alafu yani yeye ametega mgongo. Anaangalia mule mule porini. Wala ongee wala nini. Akajua huyu mzee katokea hapa saa ngapi? Sasa ile hapo hapo nywele zikasisimka, nikasema nigeuke nikimbie. Huyu si anaweza akanitokea. Yaani nikaanza kujaji mambo mengi. Yule mzee akaongea kwa sauti, leo ndo mwisho wako wa kurudi huko, kwa sababu umetufuatilia sana, tulikukanya na tukakurudisha kwenu. Wewe unadhani ulivyoondoka siku ile, uliondoka wewe mwenyewe mwenyewe, si ndio tulifanya urudi kwenu? Nikasema mbona siku ile alikuwa ni mama hivi, huyu tena mbabu huyu, mbona siwaelewi hawa, vipi vipi? Pale nikataka, akaniambia na ukitaka kukimbia sisi hatukimbiwi. Yaani ukitaka kukimbia sisi hatukimbiwi. Akacheka sana pale. Sasa anacheka, mimi naogopa, nikakojoa tena. Yaani mimi uoga ule, unajua uoga, nikakojoa tena. Sema sasa huyu hapa ni vipi vipi, nikimbie. Ananiambia leo ndo mwisho wako. Sasa na huyu tena anasema basi, nikajikuta nimepotea pale. Tumepotelea na yule mzee. Bwana sehemu niliyopelekwa sehemu ya hatari sana. Sehemu ya hatari, sehemu tuliyotokezea ni hatari mno. Yaani tulipotokea pale kuna watoto sasa wadogo wadogo wale, yani watoto wadogo wadogo na wenyewe wako pale ndio wanafugwa, sijui wawe majitu, yani sijui ni watoto waliwatoa hata wapi, yani maana ni watoto wachanga, yani hamna hata mama zao wala nini. Ikabidi nianze kuwashangaa watoto, mbona ni unajua wale unajua kuna mtoto ambaye ukimuona unajua huyu mtu yote anaweza akakaa naye.
Kwa sababu ya ule umri anaokuwa nao. Lakini sasa hivi vitoto mbona ni vidogo, wala hawajawazuru wala nini nini, vitoto kabisa. Na sio kwamba ni vichafu, yani hivi ni kama vimetolewa makwao. Sasa hivi vitoto vinafanya nini hapa? Yule mbabu alikuwa katega tena mgongo wa pembeni. Yani alikuwa akiongea anaongea maneno arudii tena, afu anakaa kimya. Akaniambia unachokishangaa bado hujashangaa. Akasema sasa nina ni kitu ambacho sasa watoto sasa hivi nashangaa shangaa, maana sipo tena pale. Nikajikuta sasa sehemu hiyo niliyotokea hiyo hiyo sasa, yani ndio ina watu wote. Yani ina mamtu, yani ni mamtu ambao ni makubwa, yani mamtu makubwa, yani ni mamtu yani ambayo yani ni mamtu marefu, yana makucha yani yana madamdamu yanatoka yani yana manywele yani makubwa yani mengi kweli. Nikaanza kutetemeka pale, ananiambia usiogope, tungekuwa tunataka kukuua tungeshakuua. Sasa kuanzia leo, yeye ndo anaongea sasa, yeye yenyewe ya kuendelea mambo yao ni kama kaulimwengu pale, kaulimwengu fulani. Ai, ndio nikaacha kumbe hili poli ni kubwa yani. Sasa hapo ndio si yani uoga na ule uoga ule. Wakaniambia na wale watu wako tuliowabeba siku ile, wale tuliwatoa kafara. Ndugu zangu ndio waliotoa kafara jamani. Yani hapo sasa kitete kile. Ila wawili wale wengine watakuwepo. Wapo wale watakuwepo, wapo hapa hapa. Kuna ufalme wetu, yeye alikuwa anaita ni ufalme wao. Kuna ufalme wetu hapa hapa wapo. Na hapa hauondoki na utakutana nao tu. Humu humu utakutana nao. Nikasema sasa hapa mimi nafanyeje? Umeona? Ningejua nisingekuja huko sasa kumtafuta bibi. Akaniambia na ukiendelea kuwaza sana na mbeleni, baada ya muda kidogo hautokumbuka kitu chochote. Akasema tena sasa hapa huyu ni vipi? Kwa sababu anazidi tena kunitisha na bado tena nipo kwenye vitisho hapa hapa naviona kwenye macho yangu. Hapa nafanyeje hapa? Basi hapo hapo kwenye hilo ngome la kutisha kame amenipeleka kuna sehemu pale kwenye sufuria. Kulikuwa kuna masufuria fulani, yani masufuria ni kama mavyungu vyungu hivi, lakini ni makubwa yenyewe, makubwa, ila mifuniko wanayofunikia ni ya masufuria ni makubwa, lakini lile ni lichungu lilipana, machungu mapana, ni machungu. Akaniambia natakiwa uso wako wewe, uso wako tunauinjika humo. Nikasema Mungu wangu, leo ndo nimekufa, leo ndo nimekufa, leo ndo nimekufa, haya yote nimwachie Mungu tu. Basi nikaa pale naogopa ogopa naogopa, unajua mvuke, unaujua mvuke ule wa yani yale yalikuwa ni kama majitu fulani hivyo yamewekwa mule, ni kwa kama majani, yani ni madude dude fulani hivi, ila yamewekewa na maji, lakini yana mvuke wa hatari mno ya misu. Unajua maji yaliyotokota ukiweka hivi, alafu mfuniko ule ukifunuliwa, unapoweka hivi uso lazima uungue, yani ule mvuke unakubabua. Akawa ameniweka mule yani kwa nguvu ile, nikapiga kelele, sikia maumivu makali sana, maumivu makali. Alafu akanitoa, nikajua kabisa hapa yani ndio nikawa nasikia maumivu usoni nafanya. Basi nikapotezwa pale fahamu, nikapoteza fahamu. Nimepoteza fahamu. Ule muda nimeshtuka, siko tena pale ile sehemu niliyokuwepo pale, na niko mzima na wala usoni sijachubuka wala nini. Nikawa nimeshtuka, sijachubuka wala nini. Uso aliniweka kwenye mvuke, mbona si yani nikaa sielewi hawa watu ni vipi hawa? Hawa ni watu gani hawa? Ni vipi vipi hawa, mbona siwaelewi? Kumbe alivyoniweka mule ndo alikuwa ameniinjika sasa na mimi niwe, wanataka na mimi niwe mtu wao. Kumbe wakikuinjika mule ni yale ni mavitu wanajua wenyewe walivyochanganya changanya, na wewe unakuwa nini? Na wewe unakuwa mtu wao. Yaani au jamii yao, lakini wanakufanyisha wewe wamekupenda. Wamekupenda, umeingia tu, uliingia tu kwenye anga zao, kwa hiyo wanakuwa wanakutumikisha kazi zao. Basi wameniwekea hayo maloa hayo ndio ya hivyo ya kishetani. Nikaanza sana mimi hapo, yani nikaa nimeingiliwa na mavitu yasiyoeleweka. Nikaanza na mimi Ile hali yani nikaa naizoea kuona yale mavitu naona yananivutia nini. Basi na mimi nikaanza hivyo hivyo ukatili, mara napewa watoto sasa ni wakatekate vichwa na wakatakata pale na wapeleka, yani aisee, yani unajua nikikumbuka hadi nalia. Hii ilikuwa sio kitu ya kuongea, lakini Brother Davistar ndo amefanya mimi niongee hivi, kwa sababu na ni mtu ambaye naheshimiana naye sana na nimekutana naye tu. Nikatokea kwa yeye mwenyewe akatokea kunielewa, nimeamua tu ndo akaamua apige na mimi story, lakini nikikumbuka hata sio mambo ya kuelezea ndio yafanya. Basi nikaa nakatakata pale watu vichwa, watoto wa watu, watoto wadogo wadogo pale, unakuta wengine wanafariki, maana yani hawapewi chakula, wanafariki. Yani ukifariki ndio umekufa, unakuwa chakula ya yale madude. Sasa yale madude, kuna madude mule yani yameshakuwa makubwa yale, sijui yani ndio yani ni majitu ya tu ya lile pori yani. Yani ni mavitu tu yanayoendelea ile pori, kwa sababu hii dunia bana ina mambo mengi. Yani mambo yale mambo yani I say mpaka kutoka pale Mungu alinusuru. Basi kana nanilii kata kata pale, nafanyeje, nafanya fanya mambo yasiyoeleweka, umeona fanya. Sasa kuna siku pale nilikuwa nimeshakaa kama wiki nzima tayari, nimeshakuwa yani akili tena za kule nyumbani sina. Kuna siku nikaa nimeletewa kijana kama kijana. Sasa mimi kwa huo muda nilikuwa sina fikra, wameshanitoa zile yale mawazo ya kumtambua kwamba watu nao wafahamu huyu nani huyu nani. Kumbe yule nilioletewa alikuwa ni mdogo wangu, ndio nimkate kichwa sasa. Akawa ameletwa pale, nikakata kichwa kweli, kwa sababu si nilikuwa na lile pepo. Unajua unapovichwa mavitu fulani unakuwa wewe uelewi, huwezi jua ya ulimwenguni, ya mambo ni mengi, yani ni vitu vya hatari. Basi nikakata kichwa pale, kata kichwa kwa sababu nilikuwa na maroho. Kumbe yule alikuwa ni mdogo wangu. Hapo mbele yani bado story ni kali, bado nitakwambia jinsi ilivyokuwa na jinsi nilivyotoka. We kaa sambamba kunisikiliza, utaelewa tu ninachokimaanisha. Basi chinja pale, kwa sababu lile pepo sasa wameshanivicha mavitu hatari, nikaa nimemchinja pale, akaenda akamweka kwenye sufuria, fanyaje? Basi mimi na fly nafanya mambo ya mule, mimi nikawa wa porini porini. Kaa kwa kuwa walikuwa wameshanivisha yale mavitu ambayo eleweki, ndio nafanya mambo ya ajabu ajabu hayo. Siku moja wakawa wameniagiza, hapo ni baada ya siku tatu mbele, ilikuwa kama siku tatu zimepita, tunaendelea na hivyo hivyo na mambo hayo wanaonitumikisha. Sasa yule yule mzee ambaye nilikutana naye mara ya pili ndo akawa amenipeleka hadi mule, akawa amenirudisha yale mazingira, yule mzee yule mbabo ndo akawa amenituma duniani, yaani huku nilipokuwa nimetoka sasa, huku ambapo nilikuwa naishi maisha ya kawaida huku ya kibinadamu, akawa amenituma. Baada ya kuniagiza niende, nilikuwa nimeenda pale mpaka kwenye ule mji. Huo mji wenyewe ulikuwa, nakumbuka, ulikuwa na watu wengi, ulikuwa na watu wengi, sikujua ilikuwa ni wapi sana, sikuelewa. Kulikuwa kuna watu wengi sana. Nimeagizwa pale, kuna vitu nikavichukue wanavyovihitaji. Nimefika pale nikaenda kuangalia vitu hivyo. Sasa pale walipokuwa wamenituma pale, kuna mji, huo mji ambao nilioenda hapo kuchukua hivyo vitu, alikuwepo kuna mbaba mmoja. Huyo mbaba alikuwa ni mganga, kwa sababu yale mazingira yalivyokuwa pale, kwa sababu waganga wa kijijini unakuta kuna mazingira wanaweka, unakuta kama ni mashuka mekundu nini, mashuka mekundu, mavitu vitu fulani, unajua kabisa hapa ni kwa mganga. Kaa nimeenda pale, nimefika, kwa sababu waliniagiza vitu vyenyewe hivyo. Sasa walivyokuwa wameniagiza, huyo mzee alikuwa ameniagiza kuwa nikamuulize yule kama kuna mission alikuwa amempa wenyewe, kwa sababu Unajua waganga na watu wa kuzimu kuzimu huko mara nyingi unakuta wana connection. Basi akawa ameniambia kampe taarifa kuwa sijafanyeje, bado sijafanya maelekezo, sijapata, ila nikifanya maelekezo nikimaliza nitampa mrejesho. Ambia basi haina shida. Ila akaniuliza, wewe ulifikaje fikaje kwa hao watu na mpaka sasa hivi wanakutumikisha hadi kukutuma huku, umepatapataje connection nao? Mbona ni kazi sana, afu na wewe unaonekana bado ni mtoto au ni yani ikoje ikoje? Ndio nikawa nimemuelezea bana, mimi wale sema nikiongea ya pale, kwa sababu walikuwa wameshanikataza, nikisema niyaongee wanaweza wakanizuru. Akasema hamna, mimi hapa ndo maana unaona hadi kakuagiza kwangu, mimi nafanyaga nao sana kazi. Nafanyaga nao kazi, sema mimi niko huku ulimwenguni. Wewe hapo ukiongea huwezi ukazurika. Basi nikawa nimemuelezea yote aliyotokea, ndio akawa ameniambia kuanzia leo, kuanzia sasa hapa tulivyo, mimi nitakusaidia. Sasa nikashangaa, mbona huyu mzee, huyu mganga ananisaidia? Hawa watu hawatamgeuka hawa kweli. Anaweza jinsi nilivyowaona mazingira wanaoishi wale, wanaonekana wana nguvu sana wale, hawatamzuru. Nikamwambia mzee, hawatakuzuru kweli hawa watu. Hawezi wakanizuru, wewe niamini mimi ninachokwambia na utaamini. Basi nikamwambia pale, kama ukinisaidia nitashukuru sana, kama ukinisaidia nitafanyaje, nitashukuru. Na akaniambia endapo nikisha kusaidia kabisa wakaacha na kukufuatilia, inatakiwa uhame kabisa maeneo, yani maeneo unayojulikana uliokuwa unajulikana usiende, inatakiwa uhame uende sehemu ya mbali kabisa. Sasa nikamwambia mbona mimi sasa sina ndugu? Akaniambia mimi kuna kiasi ambacho nitakusaidia wewe, utaenda kule kwa sababu hapa penyewe nakuwekea na kinga, kitu chochote hakitokuzuru. Nikamwambia basi haina shida, nitafurahi. Basi akawa ameniogesha madawa, kanichanja, alinichanja chanja machale sana mgongoni huku mgongoni, chanja chanja sana machale, niwekea si madawa dawa gani anajua yeye, kana anajua yeye, akaniwekea madawa dawa, chanja sana, akanichanja sana, akaniwekea dawa dawa, akanichanja hadi huko kwenye unyayo, huko unyayo wa miguuni huko akanichanja. Nikakaa kwake kama siku tatu. Ilipofika siku ya nne, hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, ndio tumeamka pale, kwa sababu pale kwake yani ana mamifugo, ni mamifugo mengi na ana watoto nini, yani familia kubwa. Akawa ameniambia ukimaliza hapa kunywa uji mida kama ya saa 5 nitakuaga, afu wewe utaangalia pa kwenda, kwa sababu mimi siwezi nimekusaidia afu tena nikae na wewe, na wewe ni mtoto wa kiume. Nikasema sasa huyu mzee amenisaidia lakini tena ananitelekeza, ila okay, ni bora nitoke kwa hao watu niwe huru. Basi nikaogaoga na dawa pale, akawa ameingia ndani kuongea na mke wake. Mimi nikawa nimekaa nje pale kwa sababu watu ni wengi, nikawa nimekaa pale nje ndo namsubiria. Hapo muda huo nawaza sasa hapa nitoka naenda wapi? Na ninapoelekea sijui tatokewa na kitu gani mbeleni huko, kwa sababu nilikuwa sina ndugu wengine wala jamaa. Akasema hapa nafanyeje, nirudi tena kule, na yeye ameniambia masharti yake nisiwafuatilie kabisa wale watu wameshabebwa. Kwa hiyo mimi nikiwafuatilia na mimi nafanyaje, nakufa. Nikaona hapa tu nikaanzishe maisha huko huko mbele itajulikana. Akawa ametoka nje, akawa amenipatia kama 300,000. 300,000 alinipa 300,000 kama na 5,000 hivi. Akawa amenipatia. Baada ya kunipatia akaniambia wewe nenda. Wewe nenda, mimi nimekuaga naamini utafika salama, wewe nenda. Basi akawa nimeondoka. Lakini mke wa yule mganga alikuwa ananiangalia kwa huruma sana, sababu alikuwa anaona huyu kijana huyu mbona Kama mdogo alafu basi mimi nikawa nimeondoka. Nimeenda. Kwa sababu pale kulikuwa kuna barabara fulani hivi, hiyo barabara ukitembea kwa mbele jinsi maelekezo alivyonipa. Akaniambia hii barabara ukitembea huko mbele huko utakutana na magari yanayoenda sehemu fulani sehemu fulani. Utakutana na kaseta, lakini ni hatua ni kama karibu nusu saa kutembea kwa sababu hamna usafiri. Basi nikawa naifuata hiyo ramani aliyokuwa ameniambia. Sasa nimetembea, nimefika, nimetembea kama dakika 10 hivi, dakika 10 hivi, dakika 11 hivi. Nikawa nimekutana na blaza mmoja hivi. Alikuwa anaonekana ni mchungaji hivi. Mchungaji wa ng'ombe. Kwa sababu alikuwa amevaa magambuti yale, mabuti yale. Magambuti anapanga na nini, yani nilivyomuona tu na ana fimbo ile ameipachika kwenye baskeli hivi na yuko ya masaa, nikawa nimempigia kelele. Akawa amesimama, lakini alisimama hatua ndefu.